بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqiidatu Tawheed wa bayanu ma yudadduha au yanqusuha لمعالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea الفصل الثالث في بيان الانحراف عن العقيدة وسبل توقيه. Na jana tulianza kusoma sababu za kupinda katika aqida sahihi ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuitambua. Tukasoma sababu ya kwanza, aljahlu bil aqidati sahiha, ujinga wa kutoijua itikadi sahihi. Pili, at-ta'assub lima alayhi al-aba wal ajdad, ta'assub kwa yale waliokuwa nayo mababa na mababu. Pia tukazungumzia at-taqlidul a'ma, kuiga kipofupofu. Na leo biidhnillah taala tutajaribu kutaja sababu zilizobakia alizoziorodhesha Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala. Miongoni mwa sababu zilizowapelekea wengi katika watu kupinda katika itikadi hii sahihi, الغلو في الأولياء والصالحين ورفعهم فوق منزلتهم, kuchupa mipaka au kupita mipaka katika mawalii na watu wema, wakawanyanyua juu ya kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, bihaithu yu'taqadu fihim ma la yaqdiru alayhi illa Allah, kiasi cha kuwa baadhi yao hufikia kuitakidi juu ya mawalii na watu wema mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min jalbi an-naf'i wa daf'i ad-dhurri, katika kuleta manufaa na kuzuia madhara, watikhadhuhum wasaita baina Allah wa baina khalqihi, na kuwachukulia ni wakati na kati baina ya waja na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni lazima katika kuomba kwao waona wapitie kupitia kwa mawalii na watu wema, wakafuata wakaomba maiti. Fi qada'i alhawaiji wa ijabati ad-du'a, واتخاذهم وسائط بين الله وبين خلقه في قضاء الحوائج وإجابة الدعاء, wakawachukulia ni watu wakati na kati baina ya waja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kukidhi haja zao na kukubaliwa dua zao, hatta yaqula al-amru ila ibadatihim min dunillah, mpaka jambo lafikia katika wao kuwaabudu hawa, kuwaabudu mawalii na watu wema pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. والتقرب إلى أضرحتهم بالذبائح والنذور والدعاء والاستغاثة وطلب المدد، كما حصل من قوم نوح في حق الصالحين. Na kujikaribisha katika makaburi yao kwa kuchinja na kuweka nadhiri na kuwaomba dua na kuwataka msaada wakati wa shida. Sema madad madad ya fulan, yani amiddani bil'aun, niletee msaada, niko katika shida. Talab almadad, kama ilivyotokea kwa watu wa Nuh juu ya watu wema wao, hina qalu وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Na wakasema msiwache miungu yenu wala msimuache Waddan wala msimuache Suwa'an wala Yaghutha wala Yauqa wala msimuache Nasra. Wakawa wahusiana kukamata wale miungu wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakama huwa alhasilu min ubadi alqubur alyawm, na kama vile ilivyo leo katika wale waabudu wa makaburi, fi kathirin min al-amsar, katika miji mingi waabudu wa makaburi ndivyo wanavyofanya, wakapita mipaka na kufanya ghuluu kwa watu wema na mawalii, mpaka kufikia baadhi yao kuitakidi kuwa mawalii wana uwezo wa kumuingiza wanaomtaka peponi au kumtoa, na kumuingiza wanayemtaka motoni au kumtoa. Na haya ameyazungumza wazi dhaka almudbir Ali al-Jufri, sema al-awliya yudkhiluna man sha'u al-janna ويخرجون من شاء من النار ويدخلون من شاء النار ويخرجون من شاء من maneno kama haya kazungumza wazi kabisa kwa wao, bali waitakidi mpaka kuumba kwa wali aumba watoto katika matumbo ya kina mama, mpaka hivyo waitakidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wako sawa wale yule anayeumba na wale wasioumba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Hii kwa masufi kama al-Jufri, hii aya inao jawabu, wako sawa. Jawabu lake hata Abu Jahal kujibu hivyo, sababu yeye wathibitisha kuwa mawalii waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mawalii anawaitakidi yeye ni kuwa waweza kumuingiza wanayemtaka motoni au kumtoa, au kumuingiza wanayemtaka peponi au kumtoa. Lakini walii hao naona daraja yao imezidi ya Mtume Muhammad sallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam alipoambia masahaba kuwa wafanye amal na wajue kuwa hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake, qalu wala anta ya Rasulullah, qala wala ana, hata mimi pia sitoingia peponi kwa amali zangu, illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Allah akinifunika na rehema zake na fadhila zake ndio nitaingia peponi. Sasa ikiwa huyu mbora wa mawalii khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam, na hili ndio jawabu lake kwa masahaba, hivi kuna walii mkubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata mimi pia siingii peponi kwa amali yangu, bali kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao mawalii mnaowaitakidi nyinyi wanaoingiza wanaotaka peponi na kuwatoa, na kuwaingiza wanaotaka motoni na kuwatoa, ni wapi hao? Wametokea tokea wapi? Bali mpaka kufikia kuwachukulia baadhi ya mawalii kuwa ni wabora kuliko hata mitume wa Allah, au kusema ulama katika ummati Muhammad ni wabora kuliko mitume wa Banu Israili. Si maneno yazungumza, ghulu, kupita mipaka. Kisha dalili yako nini? Ndoto. Muhammad al-Ghazali alilala akaota, wamsingizie pia, sidhani kama sema kama akaota kuwa anamuota Mtume sallam amekaa na Musa na mitume wengine amekaa. Alipomuona Muhammad al-Ghazali ameingia pale, qala masmuka. Musa akamuuliza Muhammad al-Ghazali, waitwa nani wewe?
Qala ismi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, akataja Muhammad nyingi al-Ghazali, si Muhammad ngapi alafu al-Ghazali. Faqala Musa, faqala Musa لمحمد انظر إلى هذا، أنا أسأله عن اسمه فيذكر لي أنه محمد بن محمد بن محمد الغزالي وكذا. فقال النبي له، mtume akamwambia, sikia lugha hiyo ujue sasa anza ku masufia. ايش قال النبي؟ Nasemaje? Ya Musa, ama sa'alaka Allah wama tilka biyaminika ya Musa فقلت هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Eti Musa akamwambia sadaqta sadaqta ya Muhammad sadaqta, ulamau ummatik khair min anbiya bani Israil. La ilaha illa Allah, na'udhu billahi min hadha al-kufr. Wallahi i'tikadi ya kufru wal billah. Yani ni kama kusema kuwa al-Imam al-Ghazali ni mbora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Khafu Allah. La. Na kuna watu hii clip waisambaza, msione mazungumzo anazungumza mimi, hii mimi nimeyasikia kutoka kwa Hafidh Umar bin Hafidh, asema maneno ya kufur haya. Sasa wewe gusa tu hili, ona aambia mashekhe wetu, kwani shekhe wako ni nani wewe? Shekhe wako mbora kuliko Musa alayhi salam? Shekhe wako bora kuliko mitume wa Allah? Mimi nashindwa na watu wana mizani gani ya kupima. Hapa azungumzwa mtume wa Allah kwa ndoto za kipumbavu, ndoto ambazo si za kweli, za kutunga. Azungumzwa Musa ashukishwa daraja, apandishwa daraja mtu ambaye wasema huyu ni mmoja katika wanawavyuoni wa ummati Muhammad, ni mbora kuliko mitume Bani Israili. Sasa ukiwatetea mitume wa Allah waonekana wewe uko mbali pabaya. Ona azungumza mashekhe, awe atakayekuwa hana adabu akiwazungumza namna hii mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, bal hadha min al-kufr wal iyad billah. Maneno kama haya yaweza kumpeleka mtu kwenye kufru wal iyad billah. Kusema kuwa kuna watu ambao si mitume ni wabora kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, haliwezekani hilo. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala baina yao kwa wao kuna wengine ni wabora kuliko wengine, lakini hawezi kuwa mtu wa kawaida tu akawa bora yeye kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sasa hebu hii mizani zenu, hizi mizani zenu zigeuzeni kidogo, eh? Haya maneno nasema mara nyingi, nasema najua yaudhi watu wengine, lakini ndio haki ilivyo. Sema kama kuna mtu yuwatuudhi akizungumza, huyu bwana yuwatuudhi huyu, sikukuudhi. Sikiliza maneno yapime katika mizani ya kisheria. Usiangalie aliyezungumza shekhe lako, tizama anayezungumzwa ni mtume wa Allah. Au aje azungumze mtu kuhusu tauhid, aizungumze vibaya, kisha akirudiwa watu wakisema kuwa hivi si sawa, sawa ni hivi, waona amuingilia. Jamani, tauhidi ya mgusa aliyeumba mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, anaitetea tauhid, atetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyeingilia tauhid akaizungumza vibaya ni mkosi, awe atakavyokuwa. Kwa hii ghuluu hii imepelekea watu mpaka kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ghuluu, kupita mipaka. Watu wakavuka mipaka. Kila kilichowekwa katika manzila yake kibakishe pale pale, usipite mipaka. Ukipita mipaka utaharibu. Ghuluu ndio iliyopeleka manasara kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Ghuluu ndio iliyopelekea Mayahudi kusema Uzair Ni mtoto wa Allah, Uzair ibn Allah, kwa sababu ya ghuluu. Sababu nyingine, alghaflatu an tadabburi ayati llahi alkauniyya wa ayati llahi alquraniyya, kughafilika kutokamana na kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kaun. Katika huu ulimwengu Allah ameweka aya nyingi, alama nyingi za utukufu na uwezo wake mkubwa, kuumbwa kwa mbingu, kuumbwa kwa ardhi. Huu ufalme wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wahitaji mtu auzingatie. Kadhalika kuzingatia aya za Qur'an. Walimbiharu bimu'tiyati alhadarati almadiyya, watu wakajiona na kujifakhirisha kwa yale waliopewa katika maendeleo ya kilimwengu. Hatta dhannu annaha min maqduri albashari wahdahu, mpaka wakadhania baadhi ya watu kuwa haya maendeleo kama kwa mfano teknolojia na nini ni kwa uwezo wa binadamu wenyewe, wao ndio walifanya yote. Fasaru yu'azzimuna albashar, ikawa katika hali kama hii waadhimisha na kuwakuza wanadamu. Wayudhifuna hadhihi almu'tayat ila juhudihi wa ikhtira'ihi wahdahu, na hivyo walivyopewa katika mambo ya kidunia na maendeleo na teknolojia, wakazinasibisha na ijtihadi ya wanadamu na uvumbuzi wao peke yao. Kama qala Qarun min qablu, kama alivyosema Qarun huko nyuma kabla yao, innama utituhu ala ilmin indi, akasema Qarun, kwa hakika nimepewa haya kwa sababu ya elimu niliyonayo mimi, ndio maana nikapewa yote aliyopewa. Wakama yaqulu al-insanu hadha li, haya na yastahiqi mimi, inma utituhu ala ilm, nimepewa haya kwa sababu ya elimu yangu. Mambo ya kuja hivi hivi bwana, ni elimu yangu bwana, mimi ndio nilifanya kazi. Allah hakunipa bure bure tu, watu wamfanya kazi. ولم يتفكروا وينظروا في عظمة من أوجد هذه الكائنات وأودعها هذه الخصائص الباهرة وأوجد البشر فأعطاه المقدرة على استخراج هذه الخصائص والانتفاع بها. Hawakukaa chini wakawaza na kutizama, wakatizama ule utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya viwepo vitu hivi wanavyoviona na kuvipa hizi khasais ambazo waziona za kushangaza. Yule aliyemuumba huyu kiumbe anaitwa mwanadamu, huyu mtu huyu aliyemuumba huyu Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba huyu mwanadamu ambaye atengeza hivi vitu vyote watu waviona, hawafikirii kuwa kuna yule aliyemuumba akampa uwezo wa kuweza kutoa vile alivyovitoa, vile vilivyo na mambo haya ya ajabu wanaoyaona na kunufaika nayo. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na vile mnavyovitenda. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay, je, hawaangalii ufalme wa mbingu na ardhi na vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala? Allah sema wasakhkhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibain wasakhkhara lakum al-layla wan-nahar, na akalijalia jua na mwezi kwa manufaa yenu tena daima, na akaufanya usiku na mchana kwa manufaa yenu. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, na akakupeni kila mlichomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti. Neema za Allah ni nyingi sana juu yetu, nyingi sana.
Kwa hili likawapelekea mpaka baadhi ya watu kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama akanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ajiona ile ilmu aliyofikia nayo basi amefika mbali sana. Wallahu musta'an. Sababu inayofuata, asbaha albaytu fi alghalibi khaliyan min at-tawjih as-salim. Yamekuwa majumba leo mara nyingi yamekosa kuelekeza watu wa majumbani katika mwelekeo mzuri, mwelekeo wa salama wa sawasawa. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة أي على الإسلام. Kila kinachozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Faabawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Basi wazazi wake wawili imma watamfanya Yahudi ikiwa ni Mayahudi, watamfanya Mnasara ikiwa ni Manasara, watamfanya Majusi ikiwa ni Majusi, wa hakadha. Falabawani lahuma dawrun kabirun fi taqwim ittijahi at-tifl. Wazazi wawili wana daur kubwa, wana mchango mkubwa sana katika kumwelekeza yule mtoto, katika kumlea yule mtoto. Sasa tizama leo kwa mfano katika majumba yetu tunaoishi. Hebu kweli hivi mzazi kwa mfano hivi wakati mwingine akimwona mtoto wake amuuliza man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, au muulize maneno kama hayo. Ama muulize aina Allah kutoka mdogo, fi sama, ma dalil, arrahman ala al-arsh istawa. Kutoka mdogo amuhifadhishe vitu vidogo vidogo hivyo viona, lakini vinabeba maana makubwa sana. Ikawa yule mtoto alelewa katika itikadi sahihi kutoka mdogo. Lakini tizama majumba yetu yalivyo. Tumeweka ma TV pale na ma DVD pale, ndio yanaomlea mtoto. Akitoka nyumbani amebeba kichwani mwake vitu vya ajabu ajabu kweli kweli, kila aina ya balaa amezibeba kichwani mwake. Wallahu almusta'an. Ukimwangalia katika upande wa masomo ya dini yake habari hana, bali kuna wazazi ambao hukaa na watoto wao weekend, waita weekend, mwisho wa wiki, siku ya Jumamosi hivi usiku, mzazi ajua Jumapili hana kazi, haendi kazini, kwa hivyo hukaa na watoto wake usiku, imma wakacheza PlayStation hivi mpaka saa 7 saa 8 za usiku. Alfajiri la mzazi wala mtoto hawaswali alfajiri siku hiyo. Madrasa watakuja saa 4. Kuna mzazi mmoja nishangaza sana. Walimu wa madrasa fulani waniletea mashtaka, bwana zungumza na mzazi fulani, mimi sisomeshi madrasa, lakini wasema yule mzazi wewe wamweza zungumza naye, mtoto wake kila Jumapili haji, ama kila Jumamosi waja saa za kuchelewa, saa 3 saa 4, na hiyo Jumapili akija saa 3 saa 4 ndio yoingia, watu watoka break ndio ingia madrasa. Kamwambia yule mzazi, mbona bwana? Asema si afadhali iwaje, lakini ingelikuwa yukosa kabisa, yani kama ambaye wafanyia favor kwa wale walimu, ni kama yuwasaidia wale walimu kumletea mtoto wake. Kuna watu akili zao hazina akili, unajua? Kuna watu akili zao hazina akili. Sasa yeye wazungumza hivi aona kama amsaidie yule mwalimu, kwa si afadhali basi namleta sana. Hii anikumbusha kisa kimoja sehemu za majengo, kwa jamaa wanchukuliwa maskani wanaletwa msikitini, watu wako tashahud kwenye swala, yeye pia akakaa. Imamu akitoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, sana yeye pia akatoa salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Akhi, sema fadhali mimi ninakuja napata hapa, kuna wengine wako pale nje nitakuonyesha. Eti yeye anwahi kidogo, yani anwahi kidogo hivi kwa mbali.
Marungi na bangi jamani, Mombasa hii itaua watu. Allahu musta'an. Kuna wazazi wanasema waumiza kichwa. Waumiza kichwa. Yaani mzazi umwambia mtoto wako afadhali yeye waje basi mnamleta saa 4 basi mwacheni asome. Amtukue mwanawe ende naye, mtafutie mahali ambapo atakwenda wakati anapotaka. Lakini huyu huyu ikifika Jumatatu ole wake dereva wa watoto wachelewe. Saa 12 ashafika pale asubiri watoto wakinywa chai, saa 12:30 shule washafika. Lakini siku ya madrasa saa 4. Vipi kesho madrasa? Tukaeni hapa bwana. Ndiyo malezi tunaowalea nayo watoto. Tutarajia kutokea watoto wa aina gani? Kisha alafu yule mtoto akishakuwa mkubwa sasa akafanya vituko, wamkuta mzazi walalamika, watoto wasikii, watoto. Wewe ndio sababu tangu na mwanzo, wewe ndio ulisababisha yote haya. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Allah subhanahu wa ta'ala aliporudi kufar kwa madai yao haya, akasema qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Walikuwa wakitufu kwenye al-Kaaba uchi, waume kwa wake, wakiambiwa kwa nini wafanye hivyo wakati wa jahiliya, wasema wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha, sisi tumewapata baba zetu hivi na Allah ametuamrisha tufanye hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akatetea upande wake akasema qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun, lakini hakukataa lile walilosema nini, wajadna 'alayha abaana, kwa sababu ni kweli waliopata baba zao namna ile, si uongo. Ikiwa baba apiga ngoma utamlaumu mtoto kucheza? Mlaumu yule baba. Kwa hivyo wewe baba ni sababu, sio uache sababu kisha useme kuwa mtoto wangu asikii. Fuata asbab. Ikiwa hakusikia basi qadara Allah ma shaa faal, lakini wewe asbab lazima uzifuate. Pia katika asbab ihjamu wasail at-ta'limi wal-i'lam fi ghalib al-alam al-islami an adai muhimmatihima, kurudi nyuma kwa wasail at-ta'lim, madaris na sehemu nyinginezo katika wasail at-ta'lim wal-i'lam na vyombo vya habari. Mara nyingi katika ulimwengu wa Kiislamu vitu hivi viwili havitekelezi inavyopasa Muislamu kutekeleza jukumu lake katika kufikisha itikadi sahihi kwa Waislamu. Tizama kwa mfano leo wasailul i'lam, kama kwa mfano redio. Hivi waona redio gani ambayo iko katika sunna? Mfano hapa kwetu, waona redio gani kuwalingania katika sunna? Nenda katika nchi za jirani, tizama kwa lugha ya Kiswahili tu, kuna redio gani ambayo yalingania watu katika sunna na kuongoza katika haki? Utapata. Bali maredio yamekithiri ya mashia waovu wale, masufi, mahizbi. Na siku kwa mfano redio ambao mahizbi huenda wakichukua audio yeyote katika walinganizi wa kisalafi wakaiweka tu, pengine ile maudhu imewafurahisha wakaiweka pale ile maudhu ili watu waisikilize, basi kutapigwa simu nyingi kule, huyo pia mwamuita kwenye studio, huyo pia iwaitwa kwenye studio aje. Hayuko, ilikuwa ni audio tutumeke, msimweke bwana, hao nyie mwajuu yao. Yani ile chuki waliokuwa nayo. Namna hii ndiyo vilivyo vyombo vya habari, kwa hawatangulizi kwa Waislamu itikadi sahihi ili watu wafaidike. Lakini alhamdulillah leo njia zimekuwa nyingi. Ukifunga huku Allah subhanahu wa ta'ala asimamisha hoja kwa njia hii. Huwezi wewe kuzuia haki kufika vile itakavyokuwa. Leo hivi kweli watu wahitaji sana mpaka uende kwenye redio zungumze. Kizungumze kirekodiwe kiwekwe kwenye si ma WhatsApp, si Facebook, si YouTube, si nini, huko kote kifikishwe huko, itasikilizwa tu na haki itafika.
Lakini hii ndiyo hali. Faqad asbahat manahiju at-ta'lim fi al-ghalib la tuli janib ad-din ihtimaman kabiran au la tahtamu bihi aslan. Imekuwa manhaj syllabus za taalim mara nyingi hazina habari na upande wa dini, hasa katika mashule hakuna ihtimamu kubwa katika dini, au hakuna ihtimamu kabisa. Na zile ambazo ni madaris au zile madrasa za Kiislamu zenyewe, ukiangalia utakuta kuwa manhaj zinazotumika ni hafifu sana. Haswa hizi manhaj leo zimetolewa sijui Sudani sijui wapi huku, wao wenyewe wana machezo wa watu, alafu wao ndio waandike manhaj wawaletee watoto wa Kiislamu wasomeshwe manhaj kama hiyo. A'ma yaqudu basiran la aba lakum, hali ikawa kama hiyo. Wakati ukitizama wale waliosoma huko nyuma walifaidika pakubwa sana, kwa sababu manahij zilikuwa za kisawasawa, zina nguvu. Leo nenda katizame, haswa katika masomo ambayo ni nyeti sana, waweza kumwona mtu amaliza thalith athanawi hajui kusoma Qur'an. Na huyu sio eti ameanza tu akaruka kule juu, alipita huku chini mpaka sadis miaka 6, mutawasit soma miaka 3, ngapi hiyo? 9. Ongeza tena thana miaka 3, ngapi hiyo? 12. Na raudha miaka 2 ngapi? 14. 14 mtoto amesoma madrasa, atoka kwenye madrasa hajui kusoma Qur'ani. Na hili si jambo ambalo naambiwa mimi, nimelishuhudia. Mimi nishawahi kuletewa kijana hapa, nikaambiwa huo mmaliza thalith thanawi na mmaliza form 4, kwa hivyo yuko farigh kama miezi miwili yuenda university, naomba tu aje hapo kidogo ashikilize shikilize angalau ahifadhi juzu moja ama mbili, kisha ataendelea na shughuli zake. Kaambia khairi mzazi, lakini mwanzo nataka kumsikia akisoma Qur'an. Aichukua ile msahafu fungulie vasoma. Shekhe, nimeshtuka, hata qaida ntabu kumsomesha. Wallahi alazim, mimi nazungumza kitu nimeshuhudia mwenyewe. Ile qaida ni tabu kumfundisha, herufi yenyewe kuzitamka, ha ni ha, ha ni ha, kaf ni qaf, qaf ni kaf, yani boronga boronga, haribu haribu kabisa. Ndio Qur'ani yasomwa hiyo. Mtu amemaliza thanawi. Sasa ikiwa huyu yuko kwenye madrasa sio mpaka thanawi, hao wengine tuseme nini? Na mtu asije hapa kaninyoshea kidole akasema waona wasema madrasa kusoma, atuzungumzie sisi, tuzungumza kuwa ihtimam imekuwa chache. Walimu leo wengi wao wameingia kwa sababu ya mishahara, si kwa sababu ya kusomesha watoto wakawasomesha kisawasawa. Kwani wale wengine waliotokea huko zamani wakasoma kwenye madaris hizi hizi na wakafaidika? Mbona wale walimu waliwasomesha vizuri na wakasoma na wakafaidika? Kwa nini leo kuwa hivi wakati ambapo fitna za kila aina bid'a zimejaa? Kisha madaris zetu ambazo zinasibishwa kwa hizi ni za sunna, waziona madaris kama zile zina balaa nyingi katika usomeshaji wake. Lakini ila ajabu sana ukamwona mtu khurafi apewa tauhid asomeshe. Hadha la ya'taqid ma yudarris aslan, mtu hata haitakidi kile anachokisomesha. Wewe watarajia atamsomesha vipi yule mwanafunzi? Hii pia ni katika adamu lalmubalahi, adamu almubalah, watu kutojali kabisa kile wanachokuwa nacho wale wanafunzi. وأصبحت وسائل الإعلام المرئية والمسموعة والمقروءة في الغالب أداة تدمير وانحراف. Leo imekuwa vyombo vya habari vya kutizama ma TV yale na vya kusikiliza kama maredio na vya kusoma kama magazeti, mara nyingi ndiyo chombo cha kuvunja Uislamu na upotofu. Au tu'na bi ashya maddiya wa tarfihiyya, au utaona ihtimam yao iko katika mambo ya kidunia tunastarehe. Wala tahtamu bima yuqawimu al-akhlaq wa yazra'u al-aqidata as-sahiha, wala hakuna ihtimam kwa mambo yanayonyosha na kutengeneza akhlaq za mujtama na kupanda itikadi sahihi kwa watu. Wayuqawimu at-tayarat al-munharifa, Na kusimama dhidi ya miongozo mipotofu na njia potofu na mapote potofu, hatta yanshaa jilun a'zalu amama juyush al-ilhad la yadaini lahu bimuqawamatiha, mpaka kumetoka kizazi ambacho hakina silaha mbele ya jeshi la kufr na ilhad. Maana hawana silaha ya ilmu, hawana chochote. Ndio nasema sasa kinachotia uchungu ni kuwa sasa hivi kwa mfano Rafidha wameingia kwa nguvu sana, watumia mali katika kuingiza watu katika ushia, wakati ambapo madaris za ahli sunna zatakikana zisimame kisawasawa katika kuwafundisha watoto ili wasitoke wakaenda wakapotezwa. Pale ndio waje kukuta ndio sahihi watu waanza kuisha nguvu, kuisha nguvu kabisa, mpaka kufikia baadhi ya walimu kama baadhi ya wanafunzi wanavyotueleza katika baadhi ya madaris, asema bwana, mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara, nikipata kazi na mshahara zaidi mimi naondoka. Sema hivi ndio mimi nashangaa siku hizi maustadhi wengi wa kuwapeleka tuktuk. Wallahi rabbi, si haram yafanya kazi atakuwa na jasho lake iwala, lakini kwa nini atoke katika kazi tukufu ya usomeshaji wa dini arudi kwenda kuwa dereva wa tuktuk, ambao ni kazi ya halal kabisa, wala haidharauliwi, ni kazi. Lakini kwa nini uache hii kazi tukufu ambayo Allah amekuinua na kunyanyua kukupa daraja kuwa ni msomeshaji wa dini, ukawacha ukaingia kule? Kwa sababu aslan ilikuwa si malengo yake. Yuko pale kwa sababu hana mahali pa kwenda, pengine labda akakusanya kusanya, alipopata za kutosha kununua hata kama tuktuk kwa installment, akatoka akanunua tuktuk, kisha wale watoto wa madrasa, jamani, mpeni mimi oda ustadhi wenu, alafu yeye ndio yowabeba enda nao akiwarudisha. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawana nguvu, watoka watu au vijana au kizazi ambacho hakina nguvu kusimama kisawasawa dhidi ya haya mapote potofu yaliyojaa katika mujtamaa. Wallahu almusta'an. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea katika watu kudorora na kuzama katika itikadi potofu na kuwa wazito katika kufahamu itikadi sahihi. Mujtama wengi katika watu leo hawafahamu itikadi sahihi, na ukitizama utakuta kwa sababu ni miongoni mwa hizi sababu ambazo amezitaja al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Kisha Sheikh al-Fawzan akataja subulu tawaqi hadha al-inhiraf, yani njia ambazo zaweza kutumika mtu kujilinda na kujihifadhi kutokamana na upotofu kama huu. Sababu hizo insha Allah taala tutakuja kuzieleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.